Ndugu wadau, hifadhi ya jamii ni jambo nyeti na mtambuka katika maisha yetu ya kila siku. Kwa nyakati tofauti tumeishi na kuona watu wakizeeka, wengine wakipatwa na majanga ya ajali na kusababisha ulemavu na wakati mwingine hata vifo. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 11 ibara ndogo ya kwanza, hifadhi ya jamii ni haki ya msingi ya kila Mtanzania kupata huduma ya hifadhi ya jamii. Hifadhi ya jamii inatambulika hata kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kila mtu ana haki ya kupata huduma ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina ukakasi katika kulitekeleza, na kwa namna hiyo serikali imeona ni vema kila mwananchi awe anashiriki kwenye sekta ya umma au anashiriki kwenye sekta binafsi, na kwenye sekta binafsi awe anafanya shughuli rasmi au hafanyi shughuli rasmi, wote hao wana haki ya kupata huduma kutoka hifadhi ya jamii kutoka kwa mfuko wetu wa NSSF, kama ambavyo meneja wa mkoa alivyotangulia kuongea hapa mwanzo.
NSSF ilipewa jukumu la kushughulika na watu wote wanashughulika katika sekta ya private ambayo ni sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Kuanzia kipindi hicho NSSF tulianzisha scheme ya informal sector ambayo tulioperate kuanzia kipindi hicho. Katika kuoperate scheme hiyo kuna changamoto zilizojitokeza na kutoka kwa wadau ambazo zilifika kwa NSSF na tukatafuta maoni yao tukayapata, tukajaribu kuyafanyia kazi.
Mpango huu na kuweza kuwanufaisha wanachama wengi kama mgeni rasmi alivyoeleza kwenye hotuba yake, ambao wengi walikuwa nadhani hawana nafasi ya kujiunga na hii mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo ninaomba ndugu washiriki wa semina hii mwe huru kutoa maoni yenu, kwani maoni yenu ni muhimu sana katika kuboresha